Tuko na shule kubwa ya Main Green Hill Secondary School. Nafikiri umesikia presenter wangu alivyokuwa aenda atambulisha shule. Hebu piga makofi mara nyingine tena. Yes. Yes, napiga matatu tu. 1 2 3. Piga tena. Thank you, thank you. Usiendeleze. Leo kwa mara nyingine tena kwa mwaka 2025 hii ni shule ya pili bwana, tumeingia hapa Main Green Hill Secondary School. Na nia yetu kila wakati ni kuhamasisha wanafunzi. Mimi nakumbuka bwana, nikisoma Malangali na Minaki High School sikupata mtu wa kunihamasisha. Mimi nimepata nafasi ya kuhamasisha wanafunzi ili basi waweze kuwa na sifa za kuishi vizuri baadaye na kufanikiwa na kuwa raia wa wema siku zijazo, ambao hawababaiki na maisha wala sio wafuasi ila ni viongozi. Piga makofi kwa ajili yenu. Safi sana. Historia ya kweli hiyo. Kuna mtoto namfahamu vizuri, alikuwa anasoma shule ya msingi kule Vituka, wilaya ya Temeke, ndugu mtazamaji, na alipofika la saba akawa anapata max 40, 40, 50. Mimi nilimwambia hii max unayopata hii huwezi kuchaguliwa kwenda kidato cha kwanza. Alisema mimi nitaenda. Nikamwambia hawezi kwenda kwa sababu hata kama labda mimi ndio nasaisha siwezi kukuchukua kwa sababu kuna wengine watakuwa wamepata vizuri. Basi yeye alikuwa anafikiri natania, lakini ilipofika kwenye matokeo hakuchaguliwa kwenda kidato cha kwanza. Lakini alikuwa na kitu moja alijifunza kwamba rafiki zake wote walienda shule za sekondari, kwa sababu wengine walienda private kama hii Main Green Hill Secondary School, lakini wengine walienda shule za serikali, na alibaki peke yake. Kumbe ule upweke ukampa hamu ya kutafuta shule. Akaja akaniambia, baba, naomba niende shule. Nikamwambia, ah, bwana vipi wewe? Si nikwambia bwana, fanya bidii ili uweze kufaulu mwenyewe. Akasema hapana baba, usiangalie nyuma, kweli nimeshafeli, lakini nataka kwenda shule. Ndugu mtazamaji, mimi nilimwambia swali moja rahisi, bwana, kama wewe ukienda sekondari na tabia zile zile na uvivu ule ule, maana yake hata sekondari utakuwa mvivu vile vile. Akasema mimi nitabadilika. Kuna nguvu katika mabadiliko. Piga makofi kwa ajili hiyo. Yes, basi bwana, kwa ku make it short, wanasema make it short, kufanya iwe rahisi. Ndugu msikilizaji na mtazamaji, nimpeleka shule moja ya iko Temeke pale, ili baadaye ilifungwa, lakini baadaye nilimpeleka shule ya Airwing. Ngoja nikwambie, alikuwa anasoma, mimi sijapata kuona. Alikuwa anasoma anakesha. Na mimi nimwambia wazi kwamba kama unataka kwenda sekondari utoe ahadi sasa hivi kwamba utaenda mpaka chuo kikuu. Akasema mimi nitaenda. Lakini kitu cha kujifunza ni kwamba ni yule yule aliyekuwa ameshindwa kuchaguliwa la saba, lakini leo anasema lazima aende chuo. Lazima aende wapi? Lazima aende wapi? Yes, basi bwana, nimpeleka Airwing, alikuwa anasoma kwa bidii, sijapata kuona. Mimi nafahamu mkikaa boarding bwana, kuna watu wanaitwa bundi. Maana wale wasomaji sana wale wanaitwa bundi, bundi. Mimi nakumbuka bwana, tukisoma pale Minaki bwana, unatoka unaenda darasa liko kule, watu wanasema bundi huyo, bundi huyo, bundi huyo. Basi na mimi basi nataka kukuambia mwanangu alikuwa anasoma sana. Unajua hatimaye alitoka pale Airwing High School akachaguliwa kwenda form 5. Piga makofi kwa ajili yake. Yes, thank you. Na baada ya kwenda form 5 ambayo alienda Usagara High School mjini Tanga, lakini baadaye amemaliza chuo kikuu. Piga makofi kwa mara nyingine. Tunapomwona mtu amefanikiwa, tunapomwona mtu anapata medali, anapata recognition, yani manake ndugu msikilizaji, mtazamaji, anapata kutambulika, anapata sifa, anakuwa mtu mkubwa, watu wanamsifia, ana sifa nyingi. Kuna mambo mengine ambayo wewe unayaona ambayo mengine hauyaoni. Iko kama kitu kinaitwa iceberg. Ngoja nikuonyeshe bwana. Unaona ndugu mtazamaji, hapa pana kitu kinaitwa iceberg. Iceberg maana yake wewe ukiingia baharini, hasa zile nchi ambazo zina baridi sana, wewe utaliona barafu hili liko juu hili hapa. Lakini wewe huku barafu naliona barafu ni sehemu ndogo tu, Ni sehemu ndogo tu, lakini kiukweli ni kwamba lile ni barafu limeenda chini sana. Nafikiri mnaona eh? Mnaona eh?
Ili barafu limeenda chini sana. Huku chini huku kuna kujitoa, anasema sacrifice. Chini huku usikokuona wewe ndugu mtazamaji, kuna kujitoa, kuna kuishi kwa afya, kwa uangalifu, kuna kuwa na tabia nzuri, unatengeneza tabia mpya, unakuwa tofauti kulivyokuwa zamani kama ulikuwa mvivu. Mimi naitwa Patrick Sikayinda aka Umri si Kikwazo. Bwana mabadiliko, mafanikio bwana yanatabirika ndugu yangu. Ukimwona mtu alikuwa ni mvivu, sasa anasoma kwa bidii, unasema huyu ataenda form 1, huyu ataenda form 5, huyu ataenda chuo. Piga makofi kwa ajili hiyo bwana. Wewe nataka kuambiaje? Unaweza kuona tena, narudia kukwambia, unaona mwenyewe hapa ndugu, kuna kitu kinaitwa growth mindset, maana yake lazima uwe na akili inayokuwa. Kuna kitu kinaitwa persistence, maana yake lazima uwe unang'ang'ania sasa, unang'ang'ania, lazima uwe uset goals, uweke malengo kwamba mimi lazima niende chuo. Ndio maana mtoto alisema lazima niende chuo kikuu, lazima, maana yake amepanga kwenda, lakini huku chini huku ndio uone wewe, lakini kuna huku kuna gharama unagharamia, kuna gharama ya kulipia ada, kuna gharama ya kusomea, gharama ya tuition, kuna gharama ya kujisomea, kuna gharama ya kukosa usingizi huku chini, kuna gharama ya kutumia muda vizuri, kuna gharama ya kujitoa moja kwa moja. Kuna wakati kuwa unalenga, unafuata mafanikio yako uliyolenga. Kuna kulia machozi wakati unapigwa viboko bwana, alafu unatoa machozi huku bwana, lakini huku chini kuna kukosa usingizi huku chini, lakini pia kukataliwa. Ndugu yangu, unapotaka kufanikiwa lazima ufahamu kwamba mafanikio ni kitu ambacho unavuta kutokana na ubora ulionao. Nataka kukuambia lazima ubadilike. Kama unaona haufanikiwi wakati huu, kama mwaka jana hawakufanikiwa, kama mwaka jana ulikuwa unapata 40%, kama mwaka jana ulikuwa fomu ya nyuma au darasa la nyuma ulikuwa unashindwa, sasa amua kwa moyo wako wote kufanya vizuri. Kufanya vizuri si bahati, bali ni uamuzi. Na ukifanya uamuzi, manake utafanya yale yanayotakiwa kufanywa ili ufanikiwe. Jamani, tunaelewana eh? Tunaelewana eh? Kama umeamua kufanya vizuri utafanya. Kama umeamua kutokufanya vizuri, manake kama unafeli haujaamua kufaulu. Manake kufaulu kuna tabia zake, kuna mikakati yake, kuna kuwa unavyotakiwa kuwa, kuna kuwa tofauti. Hauwezi kufanya yale ya wale wanaoshindwa, hauwezi. Kuna watu wanafunzi ambao wanapoteza muda, wanafanya mambo ambayo wale wengine wasiosoma wanafanya. Kwa hiyo hawana tofauti, yani ukiwaona huwezi kuona tofauti yoyote. Sasa Big School kazi yake inakuja kuamsha pale ulipo, kukwambia hapana, unavyokwenda hauwezi kufanikiwa. Mafanikio nimekwambia, tumeona hapa, unaona ni barafu dogo liko juu hapa, lakini chini kuna barafu kubwa, chini kuna maumivu huku, chini kuna kulala na njaa, chini kuna kula maharage yaliyotoboka. Maharage yaliyotoboka. Wakati nyumbani bwana ulikuwa chips, mayai, bwabwa, unakula chakula na mapapai yako pale, lakini huku hamna. Uongo kweli eh? Yeah, come on, huko ndio kuteseka. Mafanikio ni kitu ambacho unasema pote mbali, ngoja nikaumie. Kuna watu wanafunzi hapo naongea mimi saizi nyumbani kwao bwana wanakula mboga 8 lakini huko hakuna hata mboga. Yesu ukisema huko hakuna mboga, mimi basi huku maisha gani haya, ngoja basi niende nyumbani kwetu, sitaki shule. Ndio umekosa shule. Ndio umekosa nini? Shule. Umekosa nini? Shule. Lazima usacrifice, kuachia vitu vingine, kwa sababu hivyo vitu vitafanya usifikie ndoto yako. Kumbe mafanikio ni kitu ambacho lazima uchague na lazima uwe tayari kupoteza vitu vingine, kwa sababu umeona havina maana. Kwa hiyo tumekuja kuambia wanafunzi wa Main Green Hill Secondary School na wale mnaotutazama, tunajua Tanzania nzima mnatutazama, hata wazazi mnatazama. Kama mwaka jana hukufanya vizuri, basi jiulize kwa nini hukufanya vizuri. Kuna mahali ulilegea, kuna mahali haukujitoa, kuna mahali ulifuata upepo, kuna mahali hukujitoa kwa 100%, ulijibakiza. Ukawa unasikia watu ambao wao hawana ndoto zozote. Hakikisha unakuwa na marafiki ambao wana ndoto, ambao wanakushauri vizuri. Kumbe tukitaka kufanikiwa lazima tutambue kwamba si swala la kuokota mafanikio, si swala la kusifia mtu ambaye tumeona yuko pale juu, hatujui alikopita, ila ikiwezekana tukamuulize ulipitiaje bwana, ulipita wapi mwenzetu, ulifanya nini mpaka umefika hapa. Hiyo ndiyo itakayokutoa hapa ulipo na kufanya ukafika mbali. Usisherekee mafanikio ya mtu, sherekea njia alizopita na wewe Tie zile njia. Ndiyo maana ya Big School Show. Ndugu mtazamaji, tunahamasisha hao wanafunzi ili basi waweze kuelewa kwamba mafanikio yana kanuni zake, na kama unafuata kanuni lazima ufanikiwe, na kama ufuati kanuni lazima ushindwe. Kanuni ni muhimu katika kila nyanja, na katika shule ni hivyo hivyo, na katika kufaulu ni hivyo hivyo. Kama unataka kufaulu lazima uwe na discipline, lazima ujitoe, lazima uwe mvumilivu, lazima uamke asubuhi, eh? Lazima ujitoe, lazima ufanye extra work.
Kwa majina naitwa Isaya Wilfred Edward, nasoma katika shule ya Main Green kidato cha pili. Swali langu nasema hivi, njia gani ya kupata mafanikio mazuri?
Piga makofi tena kwa ajili yake. Thank you, unaweza kaenda. Moja kabisa ni nidhamu. Ili ufanikiwe lazima uwe na nidhamu. Nidhamu ni kujitoa, nidhamu ni kujisimamia mwenyewe, nidhamu ni kujiongoza mwenyewe, nidhamu ni kujikatalia, nidhamu ni kusema ndiyo kama inalazimika ndiyo, nidhamu ni kusema hapana kama ni lazima useme hapana. La kwanza. La pili ni kusikia maelekezo ya walimu. Lazima usikize maelekezo ya walimu kwa sababu huko shuleni walimu ndio guiders. Kuingia kwenye mtihani utaingia mwenyewe baada ya kufuata maelekezo. Kwa hiyo lazima ufuate maelekezo unayoambiwa kwa sababu walimu wanajua kitu gani utakachofanya. Lakini kingine ni wewe mwenyewe kusema kwamba sasa mimi nataka kulipa gharama. Ndio maana nimeonyesha ile libarafu kubwa kwamba huku chini lazima kuna kujitoa. Kuna wakati fulani lazima usome. Shule zikifunga, mwanafunzi ambaye yuko form 4 hawezi kufunga, hawezi kufunga. Yaani form 4 utafungaje shule? Wakati huo ndio unaangalia wapi dhaifu, wapi mimi ni dhaifu, unajitengeneza. Kwa hiyo ukitaka kufanikiwa ni kusoma kwa bidii. Nimekwambia historia ya mtoto ambaye amemaliza chuo lakini alishindwa kuchaguliwa kidato cha kwanza, lakini amemaliza chuo. Lakini ni kwa sababu aliamua sasa kwamba katika kamusi yake, katika vocabulary yake, katika kumbukumbu ya alionayo kichwani, alikuwa anajua kufaulu tu. Mimi lazima nifaulu. Kwa hata wewe lazima uweke mkakati wa kusoma. Punguza story, punguza kushangilia. Mimi naambiaga wanafunzi, kama wewe unapenda mpira, sikacheze upate hela. Eti jamani, wewe unashangilia, sikacheze kabisa upate noti. Uongo kweli jamani, eh? Uongo kweli, eh? Mbona wapenzi wa mpira, ndugu mtazamaji, hawaitikia hata kuitikia. Ni kweli au sio kweli? Yaani kama wewe unapenda mpira, kacheze kabisa ili upate nini? Kama unapenda muziki, tengeneza muziki, soma huku na practice, tengeneza muziki upate pesa. Sio kushangilia, sio kuimbaimba tu alafu naacha kusoma. Utashindwa kuwa engineer, utashindwa kuwa daktari we. Unashikashika huku unabonyeza bonyeza. Wewe unafanya nini? Kwa hiyo ukitaka kufanikiwa lazima ujitoe, lazima uache vitu vingine visivyokusaidia, lazima uwe jasiri. Lazima uwe nani? Jasiri. Jasiri maana wenzako wanasema tunaenda huku, wewe unaenda huku, unabaki peke yako. Wewe mwanaume, wewe mwanamke. Wenzako wote shule nzima wanaenda kushangilia kule, wewe unachukua kitabu naenda kusoma. Sha, nipigie simu nitakuletea zawadi. Maana wewe mwanaume, wewe mwanamke wa shoka. Kwa ukitaka kufanikiwa lazima ujue kanuni na kanuni ya kujitoa na kuhangaika na kutafuta. Kama uelewi, hakikisha unaelewa. Kama uelewi, kama uulize mwalimu, I don't understand, I want to understand. I didn't come to escort here. Sikuja kusindikiza hapa, nimekuja kuelewa. Usiende nyumbani au bweni hujaelewa. Lile ambalo hujaelewa ndio kutoka kwenye mtihani. Shetani yuko pale pale na kuvizia.
Kwa jina naitwa Gloribet Alex, nasoma kidato cha nne. Kwa nini watu wengi wakifika form 3 wanapenda kuacha shule, sana sana shule za serikali?
Anasema hivi, kwa nini wanafunzi wakifika kidato cha tatu huwa wanaacha shule? Lakini akasema hasa shule za umma. Lakini hii hatuna uhakika, lakini labda amefanya upelelezi, labda amefanya uchunguzi kwamba kwa nini huwa wanaacha shule, that's the point, bila kujali kwamba ni wanafunzi wa wapi, lakini mbona huwa wanaachaga shule? Kitakachofanya wewe uache shule ni kwamba hauna lengo, yani wewe umelazimishwa shule. Yaani amini usiamini, kama hapo umelazimishwa utaachia njiani tu na huna lengo lolote na shule. Kwa wanaoachia shuleni, wanaoacha shule njiani ni wale ambao hawaoni kitu shuleni. Yaani kuja hapa kwake yeye ni giza. Lakini kama unaona shule itakupeleka mahali na kule unakoenda kuna maana, na kule kunakoenda kuna manufaa, na kule unakoenda kuna utukufu fulani, kuna hadhi fulani, hauwezi kuachia form 3 kwa sababu form 3 itakuwa tayari ni form 4. Yaani mguu mmoja form 3, mwingine uko form 4. Uongo kweli, eh?
Yaani mimi mwanafunzi akiwa form 3 mimi nasema huko form 4 tayari. Mwaka mwingine ni wa kufanya mtihani. Kumbe wanafunzi wanaweza kaacha kwa sababu hawana malengo. Labda wanakutana na changamoto ndogo ndogo, alafu wao ingawa ni ndogo zinakuwa kubwa katika vichwa vyao. Wanakaa wanajilinganisha na wengine labda waliowaacha nyuma, wanaona labda wanafanya biashara na washapata hela, anasema si afadhali nikafanye biashara. Hapana, kila mtu na wito wake. Labda wewe tunangoja uje uwe daktari au uwe profesa au uwe mkuu kwenye taasisi yote ya kidunia, kwa sababu hata wewe unaweza tu. Kitu muhimu ni kujitoa katika shule. Kwa hiyo wale wanaoacha katika darasa lote, hata form 2, hata form 1, hata form 4 wanaweza wakaacha, lakini usiache. Hata kama unashindwa, bounce back, resilience, yani nenda shindwa, lakini rudi kwa nguvu, kwa kusoma kwa bidii. Kama huyo kijana ambaye hakuchaguliwa la saba, lakini nakwambia amemaliza chuo, ingawa alikuwa angekata tamaa kwamba kwa vile nimeshindwa la saba basi ina maana hata huko mbele nitashindwa, asingeendelea. Lakini aligundua kwamba yeye mwenyewe ndio mwenye kasoro. Kwa hiyo hawa wanafunzi na wanafunzi, usikubali kuachia njiani. Huyo anayekwambia achia njiani, huyo adui yako sana, kwa sababu wewe ndio rafiki mwenyewe kwa maamuzi yako, kwa chaguzi zako na kwa vitendo vyako.
Kwa majina naitwa Maureen Deogratias, nipo kidato cha nne katika shule ya Main Green Hill Secondary School. Swali langu ni jinsi ya kuepukana na uvivu.
Ndugu mtazamaji na ndugu wanafunzi wa The Big School Main Green Hill na wanafunzi wenye mnaotoka kwenye shule zingine hizo, mnapata kufahamu hata katika maisha ya kawaida adui mkubwa wa maisha ya watu ni uvivu. Yaani adui mojawapo ambaye anafanya watu wasifanikiwe au wasifike mbali au wasifanye vizuri au wasiwe na sifa zinazotakiwa ni uvivu. Uvivu ni nini? Ni kutokufanya yale ambayo unatakiwa ufanye. Unasema au kuna kitu unasema kuahirisha, nitafanya kesho, nitafanya kesho kutwa, ngoja nilale kwanza. Utalala sana. Utalala sana. Kwa hiyo ukubali usikubali, uvivu lazima ukatae. Unaamua wewe kukataa uvivu kwamba sitaki uvivu. Maana nikwambia nidhamu ni kufanya jambo ambalo unatakiwa ufanye hata kama hujisikii kufanya, unaamka unafanya. Kwa hiyo hakikisha kwamba uvivu ujue kabisa ni adui namba moja. Kama ni adui, hakikisha kwamba hakubali adui huyo kukuangamiza. Kwa hiyo lazima uepukane, unaamua hiyo ni tabia nzuri ya kufanya kazi kwa bidii au ya kusoma kwa bidii, ni tabia nzuri, lazima uamue kuiiga. Kwa hiyo nataka kusema nini? Kama ulikuwa usome, sasa unaanza kusoma angalau nusu saa, baadaye unakuwa saa moja, baadaye masaa mawili, kama weekend baadaye unahamia kwenye msitu kule unasoma kutoka asubuhi mpaka jioni. Maana inakuwa ni tabia. Kusoma ni tabia, kufanya kazi ni tabia, kuwa passion na kitu. Kama wewe unaona shule ina maana, hauwezi kuwa mvivu tena. Kama wewe unaona kuna uzuri wa kupata division 1, ndio maana Simon Sinek anasema start with why. Anza na sababu. Kwa nini uko hapa shuleni? Kama upo shuleni kwa sababu unaona katika shule kuna kitu utakipata mbele, basi uvivu wewe hauna nafasi. Hakikisha kwamba shule iko kipaumbele na uvivu unaweka kando, na watu wanakuwa wavivu kwa sababu wanaona hawajaona chochote katika macho yao ya nyama, au tuseme hata mioyoni mwao hawaoni chochote. Kwa hiyo hakikisha uvivu unaupiga vita.